Jumatatu tulivu kabisa tarehe 30 mwezi wa 12 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga majaribuni funga mwaka 2019 kuivaa Biashara United leo Uhuru. Na habari nyingine nasema Simba yamuota kipa wa KMC. Habari nyingine nasema Mourinho awajia juu mabeki wake. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji tarehe 30 mwezi wa 12 2019. Kisha na gazeti hilo basi, gazeti jingine gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema tumbo joto rekodi, timu hizo zinanolewa na makocha wapya waliopewa kazi karibuni. Na habari nyingine nasema Pepe apewa mchongo, mapito ya Gloria yazinduliwa. Na habari nyingine nasema serikali kuwaenzi wasanii waliofariki dunia, Yanga kuikaribisha Biashara United leo. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema vita ni vita mula. Na habari nyingine nasema Zahera aipeleka Yanga FIFA. Azamfc yazindukia ushirika Moshi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Diamond atikisa Kigoma. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema tambo Kariakoo Derby yazidi kupamba moto, makocha watunishiana msuli. Azam na Mongo zatakata VPL. Diamond Rayvanny wapagawisha mashabiki Nguruka. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Azam yaibukia kwa polisi. Sven bado anasoma viwango Simba Sports Club. Wasanii watoa neno ndoa ya Jinako. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Serikali kurekebisha sheria COSOTA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Yanga biashara kazi ipo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ligi kuu Yanga biashara hesabu tupu, mabondia wang'aka kugeuzwa watalii. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Yanga moto kuikabili Biashara United. Mwamuzi avunja mpambano kumuokoa Cheka na vurugu za mchawi. Habari nyingine nasema kocha Simba Sports Club ampa uchezaji bora kipa KMC. Jinako aagana na Ukapera. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Sven akamilisha dozi ya Yanga. Ni baada ya kukamilisha uchunguzi wake wa kikosi hicho cha Jangwani, huku akitoa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Biashara United kibaruani, Sosha afurahia United kuzinduka. Na gazeti mahsusi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema Sven amtaka Luis aje faster, adai ni silaha anayoihitaji. Ndanda mbona kazi wanayo? Utamu huku Sibomana kule Nigeria. Habari nyingine nasema Ole Gunnar Solskjaer kuvuta vifaa sita Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Usipime Samata mfalme asiye na makuu. Habari kamili katika ukurasa wa 8 na wa 9. Na habari nyingine nasema huyu Meddie Kagere sio mtu mzuri. Yanga yaanza msako mapema na Mungo kama Zali Azamfc freshi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema wanamtaka boss PSG aongea na Klopp kwa simu saa nzima. Na habari nyingine nasema Arsenal wamepigwa tena bwana. Na gazeti Championi Jumatatu linapambwa na habari kubwa nasema jeuri ya fedha, mchezo mzima Simba alivyoipindua Yanga. Ni kwa winga Mamelodi anatambulishwa wiki hii. Bosi Simba afunguka kila kitu, kuna mashine nyingine tatu zinatua Msimbazi. Habari nyingine nasema kisa Simba Sports Club, Yanga Sports Club yaweka ulinzi mzito kambini. Na habari nyingine nasema Sven asema Kagere ni mashine ya mabao. Chelsea yaichapa Arsenal kibabe Premier. Na habari nyingine nasema striker mwa Ivory Coast balaa tupu Yanga. Shikalo Metacha wayakimbia mashuti yake.
Na habari nyingine inayokamilisha katika gazeti inasema Msola asema tuna maandalizi maalum ya Simba Sports Club. Na habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 12 2019. Basi kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa bana, Mzee Baba amekutana na mtoto hapa, anamuuliza, baba yako mbona siku hizi ana pesa nyingi sana, anafanya kazi wapi? Mtoto anamjibu kwa Wahindi. Mzee Baba anaendelea anasema, da, Wahindi wanalipa shilingi ngapi hadi achezee hela hivyo? Mtoto anasema milioni 5 kila wiki. Mzee Baba anashangaa anasema, ha, kwani anafanya kazi gani? Mtoto akamjibu akamwambia anabeti. Haya bwana. Na katuni nyingine, katuni ya Wakudata katika gazeti la Tanzania Daima. Wakudata bwana hapa yupo na mwanamke. Mwanamke anamwambiaje? Mbona mimi huniletei matumizi kama unavyopeleka kwa mkeo? Wakudata anajibu anasema, hujui wewe ni mchepuko? Mwanamke anasema, kwa hiyo uliona wapi TANROADS ikabeba jukumu la njia za halmashauri? Basi hiyo ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 12 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.